Haleluya. Tusimame wote tafadhali. Yeah. Haleluya. Amen.
Nimesogea karibu na msalaba, nipate kuoshwa dhambi zangu.
Naomba tuketi.
Baada ya kutangatanga dhambini, sasa Bwana ninarudi.
Tena watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu Machage,
Nimesogea karibu na msalaba.
wachungaji wengine mlioko hapa, wazee wetu wa kanisa, mstahiki meya, madiwani wote walioko hapa, washiriki wote wa kanisa hili la Sabato Kibamba, kwaya zetu mlioko hapa, msaidizi wa mchungaji wa kanisa, makanisa mengine, washiriki mlioshiriki hapa kutoka Manzese, Kimara, Kizudi, Goba, Kibamba Kati na wengineo, waumini wenzangu katika Kristo, vijana wetu wa Pathfinder, wanenaji wetu, kwaya zote zilizohudumu, lakini pia natambua mtafsiri au mkalimani wa lugha ile ya alama. Nilifurahi sana kumuona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana kanisa hili, lakini zaidi kamati ya maandalizi mkiongozwa na diwani mwenyeji wa kata yetu ya Kibamba ndugu yangu Otaigo, lakini pia wenye viti wa serikali ya mtaa, nimemwona ndugu yangu Saburi na wengine wote mlioko hapa, natambua uwepo wenu. Nipende pia kutambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote walioko hapa, wakiwemo na wengine kutoka kamati yetu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya yetu ya Ubungo. Lakini nimshukuru sana mstahiki meya kwa kuweza kufika. Najua alikuwa na majukumu mengine na amefurahi kuwaona wana Kizudi na Goba kwa uwepo wao hapa. Lakini vile vile nitambue uwepo wa ndugu yangu Muliro, mheshimiwa diwani wa Msigani, pamoja na dada yangu Hepi Mjapa, yeye kutokea Saranga, ni diwani wa viti maalum, lakini pia dada yetu Roda ambaye ni katibu wa UWT wa kata yetu hii ya Kibamba. Kipekee nishukuru sana kwa kwaya zilizohudumu, mmehudumu vizuri sana. Bahati nzuri na mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya, kwa wanaonifahamu wanaweza wakashuhudia na kuthibitisha hilo. Lakini washukuru Pathfinder kwa gwaride zuri na kwa kunivisha skafu, mmefanya jambo jema. Lakini tumebarikiwa pia na neno la Bwana kutoka kwa mchungaji Mbuguni pamoja na wengineo. Nipende kuwashukuru sana, mngeweza kumwalika mtu mwingine yoyote akaweza kuja kufanya tukio lililofanyika leo hii hapa. Kwangu mimi naona ni baraka kubwa na ninawashukuru sana kwa kunialika ili na mimi niweze kushiriki katika baraka hizi katika Majengo Big Day hii ya kanisa letu hili la Sabato Kibamba. Pamoja na kwamba na mimi ni muumini na mshiriki, lakini nimefurahi zaidi kushiriki kama mbunge wa jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Hongereni sana. Nilikuwa kila mara pale namwambia mchungaji Machage namna ambavyo nimefurahishwa na mlivyojipanga. Inawezekana wakati mnaambiwa kiwango kinachohitajika ni shilingi milioni 300, mlikuwa na hofu. Inawezekana mlijua hazitafika, eh? Lakini sisi wengine tunaenda sehemu tunaombea na yale tunaenda kuyafanya kule. Kwa hiyo nilikuwa wala sina mashaka. Nimeambiwa tumeshafikisha cash milioni 46, nikawa namwambia Mheshimiwa Otaigo nataka kujua ahadi ni shilingi ngapi. Kwa sababu najua tu kwa Biseko na yeye mwenyewe tayari milioni 80 zimefika. Kwa unajua kwa zoezi lililoendeshwa hapa nadhani hatujapungua milioni 200 na kuzidi. Niwapongeze sana, niwapongeze makanisa mengine yaliyokuja kuunga mkono jitihada zenu hizi.
Lakini kipekee nipende kusema kwamba natoa shukurani kwa niaba ya serikali, kwa kanisa lenu, lakini pia Mchungaji Machage nifikishie shukurani kwa niaba ya serikali kwa wachungaji na viongozi wa dini wote, kwa makanisa yetu yote, kwa namna ambavyo wamechangia katika kuhubiri amani, kuhubiri uzalendo, lakini pia kuhamasisha maadili, na kwa namna ambavyo tumeendelea kuhifadhi familia, kwa namna ambavyo tumeendelea kukuza watoto wetu katika njia ya haki, lakini njia impasayo Bwana. Mmeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuwahudumia watu wote bila kujali tofauti za kimakundi, bila kuweka matabaka wala bila kuangalia dini, rangi na kipato cha mtu. Leo hii katika siku hii ya Majengo Big Day, si sherehe tu, ni ushuhuda wa kuonyesha namna ambavyo tuna imani thabiti. Nilikuwa naangalia hata aliyesema anatoa shilingi 2000, hata aliyekuwa anasema anatoa shilingi 4000, pale tunakiri imani na kuonyesha uthabiti wa imani zetu. Hongereni sana kwa nia zenu hizi, hongereni sana kwa nadhiri zote ambazo mmezitoa, lakini kwa namna ambavyo mmejitoa katika kuimarisha kanisa kwa ajili ya kizazi chetu, lakini pia kwa kizazi kijacho. Nawabariki sana na niseme tu kwamba imenifurahisha sana. Mtakuwa mlishuhudia mara zote nilikuwa naongea na Mchungaji Machage, na mimi nilikuwa namwambia mara nyingi sipendi kualikwa katika harambee au changizo ambalo watu wake wenyewe hawajajipanga. Na nilikuwa namwambia Mchungaji Machage, na naamini pia na madiwani wengine watakuwa wamejifunza. Mimi mara nyingi nikienda ni milioni 300 mpaka 500. Changamoto inakuja tu pale ambapo mtu anafikiri 500 hiyo ataipata kwa milioni 1 ya leo. Hapo ndio changamoto inapokuja. Lakini utaona kuna mwingine ameahidi 20,000, lakini anaweza akasema mimi 20,000 sina, lakini 120,000 sio ya leo. Inawezekana leo 20,000, lakini leo ukatoa shilingi 10,000. Mwaka mzima ukijiwekea nadhiri kila mwezi shilingi 10,000 10,000, ndani ya mwaka huu umeshafikisha 100,000 na ngapi? Na 20. Kama tuko waumini 1000, hizo tayari ni milioni mia ngapi? 120 kwa mwaka mmoja. Tukilijenga kanisa letu kwa miaka 3 mpaka 5, hatujajenga kanisa la milioni 600 mpaka bilioni 1, tumeshalijenga. Na bahati nzuri kwa waumini wa kanisa hilo hilo, hatujengi kila siku. Kanisa letu si ni hili moja, ni kwa sababu tu idadi ya watu imeongezeka. Tukisema hapa lengo letu ni bilioni 1, mimi naamini kwa miaka 3 mpaka miaka 5 tutapata jengo la kisasa kabisa, kama ambavyo Mchungaji Godson alisema pavilion. Tunafika kwa haraka kabisa. Kwa hiyo mimi nipende kuwatia moyo sana, naamini tutaweza kufika. Naletewa karatasi hapa kwa ahadi milioni 144, cash milioni 46. Kwa hiyo tukiiweka hapa ni karibia milioni 100 nadhani na 90. Kwa hiyo tukifunga hapo ni kama milioni 200. Hebu mjipigie makofi makubwa kabisa. Tena hapo inawezekana 300 ingefika, ni wengine alikuwa na hofu, anaisha kusema 100,000, kumbe angeweza kusema 500,000. Alikuwa anaangalia leo kwamba hivi nikisema 500,000 mimi ninayo, lakini kumbe 500,000 ile ukiisema ni kwa mwaka mzima, kila mwezi shilingi 40,000 kwa mwaka mzima haijafika 500,000, imefika. Wa 20,000 kila mwezi 10,000 haijafika. Wa 300,000 kila mwezi akisema shilingi 25,000 kwa mwaka mzima imefika, na kadhalika na kadhalika. Kwa mimi niendelee kuwatia moyo na kuwatia shime. Mimi naamini kanisa hili litajengwa na yale malengo ya shilingi bilioni 1 kwa hakika yataweza kufikiwa. Niwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali, tukitambua kwamba serikali ndiyo nguzo ya maendeleo ya jamii, lakini serikali haina watu, serikali haina dini, serikali haina waumini. Sisi huku chini ndio tuko, tuna imani zetu na tunaendelea kushirikiana na serikali yetu. Lengo letu tuendelee kuijenga Tanzania iliyo bora, tuendelee kuhamasisha na kuhimiza amani, pasitokee mtu wa kuigawa Tanzania. Kwa tuendelee na kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya, kuhamasisha umoja, ushirikiano na kuendeleza uzalendo wetu. Lakini zaidi sana nilifurahi kumsikia mchungaji akikomesha bangi, akikomesha madawa ya kulevya, akiombea na kukomesha uvivu. Pale ulinifurahisha sana Pastor Godson, uzembe, lakini pia uzururaji. Tukemee vitendo hivyo. Wako watu wanakaa siku nzima hana shughuli aina yoyote na wala hafanyi jitihada za kufanya chochote. Tuwaombe, lakini pia tuendelee kuzungumza nao kuhakikisha nao wanaendelea kubadilika ili kuhakikisha wanapata maisha yaliyo bora. Kipekee nipenda kuwashukuru wote waliowezesha kufikisha michango hiyo ya ahadi pamoja na fedha taslim shilingi zaidi ya milioni 190 na naamini kuna nyingine ni kwa sababu hawajaangalia benki hela zilizowekwa. Nipende kuwabariki na kuwaombea wote, kila mmoja kwa mchango aliotoa, lakini pia kwa wale waliotoa ahadi nawaombea, na naamini kuja kwangu hapa hakuwezi kwenda bure. Mwenyezi Mungu atawabariki, atawapa kile ambacho mmeahidi na kuzidi, ili muweze kuchangia katika kanisa hili, lakini kuendeleza kazi nzuri ya Bwana ya uinjilisti katika makanisa na taasisi zingine za kidini. Mwenyezi Mungu awaongoze. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi pamoja na familia zenu zote, kila mmoja kwa namna ambavyo ameweza kutoa mchango wake. Baada ya kusema hayo, kama pia mkazi wa Kibamba, nitaendelea kuja kufika katika kanisa hili pamoja na mengine, lakini pia kutembelea nyumba zingine za ibada za dini zingine ambazo ni nje ya Ukristo, kwa wenzetu Waislamu pamoja na madhehebu ya aina nyingine. Tuendelee kushirikiana na kuwa wamoja. Tuwasikia Diwani Muliro ni muumini wa Kiislamu, Mstahiki Meya ni KKKT na wengine na kadhalika na kadhalika, na huu ndio Utanzania. Mimi ni wasihi na kuomba tu, na nyinyi leo mmekimbiliwa na wenzenu wa Kibamba Kati, mmekimbiliwa na wenzenu wa Kizuri, mmekimbiliwa na wenzenu wa Goba, mmekimbiliwa na wenzenu wa Msigani, mmekimbiliwa na wenzenu wa Saranga na kwingineko. Basi na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awabariki. Mtakapopata mialiko ya kwingineko katika nyumba za ibada, basi na nyinyi msiache kuweza kuwakimbilia wenzenu, kwa sababu umoja ni nguvu. Taifa letu ni hili letu sote, lakini pia tusigawanyike na kutenganishwa kwa mujibu wa imani zetu za dini. Baada ya kusema hayo, kwa upande wangu nitaunga mkono kwa mchango wa shilingi milioni 5 na tayari nimeshawasilisha katika account. Naomba waangalie, naamini Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Nimezitoa kama sadaka na naamini ile shilingi milioni 1 iliyokusudiwa itaweza kufika. Mungu awabariki sana, nawapenda sana, na Mwenyezi Mungu atuongoze tukamilishe kazi hii kama ambavyo Mchungaji Godson ametuambia tuanze kazi hii kesho. Basi tusisimame. Milioni zaidi ya 51 hizo kwa kesho zinatosha kufanya kazi kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni sana, na Bwana asifiwe.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tuseme amina kubwa kabisa ya kutosha kwa ajili ya Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante. Kipekee sasa naomba nimkaribishe Mchungaji Machage pamoja na mchungaji wetu wa mtaa kwa ajili ya kusema neno la shukrani, lakini kama kanisa tuna kazawadi kadogo kwa ajili yako kwa heshima kubwa kabisa ambayo umetupa kama kanisa la Kibamba, na nimwombe Mchungaji Machage pamoja na mchungaji wetu wa mtaa wasogee karibu na wewe pale kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi.
Asante sana. Kwa niaba ya kanisa la ECF, natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Mbunge na Waziri kwa ajili ya kuja kutusalimu despite of kwamba na kazi nyingi za kufanya. Lakini furaha yangu ni kwamba yeye pia ni mshiriki wetu, na tusisahau kuomba jina lake kule ambako anapotoka kuja Kibamba. Asante sana pia kwa mchango wa kujenga Kanisa, na tunashukuru wote ambao mmekuja kwa ajili ya kuunga mkono Mheshimiwa Waziri, na shukrani yetu inakuja sasa kukuonyesha kidogo ambacho kanisa inatambua kuja kwako, zawadi kidogo kwa heshima kubwa ambayo umetufanyia kuja kutusalimia. Tukuombee baraka nyingi katika maisha yako na utumishi, upande uende mbali zaidi kuliko uliko sasa. Mungu akupatie afya njema, akubariki na familia yako na wale wote unaoongoza. Mungu akubariki sana.
Tungetamani kabla ya yote, kwa hii heshima kubwa ambayo tumeipokea kwa Mheshimiwa Waziri, kuacha mambo yote kwa ajili yetu, thamani aliyotupatia ni kubwa. Ninawaomba wanamkutano wote tushiriki kuomba kwa ajili yake. Wakati ambapo Mchungaji James Machage kwa heshima yake kama kiongozi wetu anapoleta ombi hili la baraka, ningeomba wajumbe wote wa kamati waje hapa nyuma pamoja na Mheshimiwa Otaiga pamoja na meya, ili muwekwe mikononi mwa Mungu na madiwani wote. Nguvu zenu hazitoshi mpaka mmemtegemea Mungu. Kuja kwenu hapa kwetu ni baraka. Kamati yote nanyi mje msimame nyuma hapa, ili ombi hili la baraka linapofanyika limguse kila mmoja wetu. Nami kwa dhati ya moyoni nashukuru kwa yale yote mmeyatenda. Hivi karibuni ninaamini Yesu anakuja, atatuchukua twende kuwa pamoja naye. Hongereni kwa kazi, asanteni. Bwana wabariki. Na yoyote aliyekuja na zile sadaka za Bwana, hazina yako ilipo na moyo wako, usitoke kwenye uzio ule nayo, itoe ipeleke mahali panapohusika. Na Bwana akujalie sana. Mchungaji James Machage.
Tunapoomba kwa ajili ya waziri, tunaomba kila mtu asimame, yule ambaye anaweza kusimama tuweze kupata baraka pamoja kwa ajili ya ombi la pekee jioni ya leo tunapohitimisha zoezi hili la pekee katika mkutano huu. Lakini pia tumshukuru mchungaji wa mtaa huu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kuorganize mambo yamefikia hapa, amefanya kazi kubwa. Tunakushukuru sana mchungaji, Mungu akubariki. Najua ndio unaanza mahali hapa, bado kijana, basi muendelee kumwombea. Siku moja tutafunga ndoa hapa, tutafurahi pamoja. Wazee wa kanisa, tafadhali wote karibuni, njoni hapa tunapoomba pamoja Mheshimiwa Waziri. Karibuni, karibuni tuombe pamoja. Karibuni tuombe pamoja, mnaweza kusimama hapa nyuma na tuweze kupata ombi la pamoja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya leo ya Sabato. Asante kwa maelfu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kukuabudu wewe. Tunajua kwamba bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote, lakini kwa neema yako kubwa, kwa kukutegemea wewe, tutafanya mambo makubwa. Tunashukuru sana kwa ajili ya Mheshimiwa Angellah kwa kutoa muda wake kuja kwa ajili yako wewe. Baba mbinguni, kwa sababu amekuheshimu wewe na kutoa muda wake kuja na kutoa tamali uliyompatia, tunaombea baraka katika maisha yake. Mbariki anapotoka, mbariki anapoingia. Bariki ofisi yake ambayo amempatia ipate kuwa moja ya ofisi bora hapa Tanzania. Mawasiliano Tanzania yapate kuwa kila mahali, kwa sababu mtu wako umemweka mwaminifu na ajitoa, umembariki. Bariki familia yake, uitunze na kuilinda, watoto wake, mume wake, popote pale walipo. Baba wa mbinguni, tunaombea afya njema, wabariki na kuwasaidia katika maisha yao. Tunaombea ofisi yake, kuna wasaidizi wanaomsaidia nao wabarikiwe katika maisha yao. Tunaomba kwa ajili ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukamwambia pia rais ambaye anasimamia kwa ujumla majukumu yote nchi hii, umbariki na kumtakasa katika maisha yake.
Sasa Baba, mtumishi wako anapokuwa akiondoka na kurudi katika mahali anapofanyia kazi, tunamwombea safari njema ya amani, ukimpatia nguvu na afya njema, ukimpigania yale ambayo ni magumu katika maisha yake uyafanye kuwa rahisi. Asante kwa kila jambo, na tunaomba ombi hili kwa kila mmoja aliyekuja. Manyunyu haya yanathibitisha kwamba umekubali sadaka zetu mchana wa leo. Sasa bariki wachungaji, wazee wa kanisa, bariki wanakwaya, bariki washiriki wote, bariki mchungaji wa mtaa huu. Baba, tubariki wote tuliofika hapa. Hatuwezi kuwasahau waheshimiwa madiwani ambao wametoka kila mahali kuja kuunga mkono kazi yako. Baba, uwabariki katika maisha yao, mahitaji yao, uongozi wao ukubariki machoni pako, ili kwamba kazi yako ipate kufanyika vizuri. Asante sana kwa mchungaji ambaye ameongoza pia zoezi hili, na umbariki sana katika utumishi wake. Nami usinisahau Baba wa mbinguni, bariki katika maisha yangu. Wote kwa pamoja, unapokuja mara ya pili, tuone katika ufalme wako. Sasa tunatamka kwamba mkutano huu umeubariki na tunaamini kwamba ujenzi utamalizika. Asante kwa kila aliyeshiriki, utubariki wote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amena.
Pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae pamoja nanyi sasa na hata milele. Bwana akubarikie na Bwana akulinde. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili utokapo na uingiapo. Neema yake na iwe pamoja nawe mahali pote. Kazi zako na zifanikiwe, familia yako na ifanikiwe, na jengo hili na lifanikiwe, na Bwana atujalie katika jina la Yesu Kristo. Amen.